Billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tunaendelea na darsa yetu kuhusu malaika na kazi zao sehemu ya nne. Dada zangu katika iman, leo hii nitazungumzia kuhusu malaika wasimamizi na walinzi wa pepo na malaika wengine kadhalika. Dada zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Quran Surat Az-Zumar aya ya 73, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila jannati zumara hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Na wataka, yani wataongozwa wale waliomcha Rabu wao kuelekea janna makundi makundi mpaka watakapofikia milango yake ishafunguliwa, na walinzi wake watawaambia, yani salamun alaikum, amani iwe juu yenu, furahini na ingieni mdumu milele. Dada zangu katika imani, aya hii ni dalili kwamba pepo ina milango inayofungwa na kufunguliwa na kila moja ina walinzi na wasimamizi wake. Kadhalika imekuja katika hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ata babul jannati yawma alqiyamati fastaftihu fayaqulu alkhazinu man anta faaqul Muhammadun fayaqul bika umirtu la aftahu liahadin qablak. Yani amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitauendea mlango wa pepo siku ya Kiyama na kubisha. Mlinzi wake atauliza, nani wewe? Nitajibu Muhammad. Atasema ni wewe tu nimeamrishwa, yani kufungua, yani kukufungulia, simfungulii yeyote kabla yako. Hadithi hii dada zangu katika iman inapatikana katika Sahihi Muslim na ni hadithi nambari 197. Dada zangu katika iman, hadithi hii kadhalika ni dalili pia kwamba malaika wako makini sana katika kazi na majukumu yao. Kadhalika dada zangu katika iman, tukiangazia malaika walinzi na malaika wa adhabu ya moto ambao kwamba wanajulikana kama Azabania. Dada zangu katika imani, yani malaika mlinzi mkuu wa moto wa Jahannam ni nani? Ni malaika anajulikana kwa jina la Malik. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Az-Zukhruf aya ya 77, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wanadau ya Maliku liyaqdi alayna rabbuk qala innakum makithun. Na wataita, e Malik, mlinzi wa moto, na atumalize tufe Rabb wako. Atasema hakika nyinyi ni wenye kubakia kuishi humo. Dada zangu katika imani, huyu malaika mlinzi wa moto wa Jahannam ana wasaidizi wake wanaojulikana kama Zabania. Hawa ni malaika wa adhabu kwa watu wa motoni. Wana nguvu za kupindukia, wana umbo na sauti za kutisha na kukera mno. Allah subhanahu wa ta'ala amewataja katika Surat Al-Alaq aliposema, sanad'u zabaniya, nasi tutawaita azabania, yani malaika wa adhabu.
Dada zangu katika imani, malaika hawa watawapokea watu watakaoingia motoni. Sijui dada zangu katika imani yatakuwa mapokezi ya aina gani ya kupokewa na malaika kama hao. Bila shaka ni adhabu juu ya adhabu. Hapa duniani dada zangu katika imani, tunaona jinsi askari wanavyowapokea baadhi ya watu wanaoshukiwa tu kwa kosa. Wanawapokea wapi? Police station, yani katika vituo vya polisi kwa mateke. Na wanaopokea kivipi? Wanawapokea kwa mateke na vipigo vya hali ya juu. Vipi dada zangu katika imani itakuwa hali kwa hao watakaopelekwa motoni na malaika hao? Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe sote na mashukio hayo ya moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala, dada zangu katika iman, anatuambia katika surat Az-Zumar aya 71, anasema wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum hazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatul adhabi ala alkafirin. Dada zangu katika imani, anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, na wataswagwa wale waliokufuru kuelekea Jahannam makundi makundi, mpaka watakapofikia itafunguliwa milango yake, na walinzi wake watawaambia, je, hayajakufikieni mitume miongoni mwenyu wakikusomeeni ayat za Rabbu wenyu na wakikuonyeni kukutana na siku yenyu hii? Watasema ndiyo, lakini neno la adhab limethibiti juu ya makafiri. Dada zangu katika imani, juu ya moto wa Jahannam watakuwepo malaika, yani watakuwepo malaika 19, na hawa ni mbali na hao wengine. Allah subhanahu wa ta'ala yani anatuambia katika Quran sura Al-Mudaththir aya ya 30, alaiha tis'ata ashara, yani juu yake wako walinzi 19. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe tusife au tusije kuonana na malaika hawa wa adhab sote. Dada zangu katika imani, kadhalika tuangazie malaika wanaowauliza maiti maswali kaburini. Dada zangu katika imani, malaika hawa ni wawili wanaojulikana kama Munkar na Nakir. Ni weusi wenye macho bluu na humjia maiti ili kumuuliza baadhi ya maswali baada ya kuzikwa. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamuru tumuombee ndugu yetu au maiti wetu tuliyemzika, yani tumwombee maghfira, tumwombee msamaha, ili huenda dua zetu zikamsaidia katika kukabiliana na mtihani huo mgumu na mazingira hayo, yani mazingira hayo ya kutisha anayokabiliana nayo kwa mara ya kwanza kabisa. Huo ni miongoni mwa yani mtihani wa mwanzo inayotukabili ya akhira baada ya yani kupitia mitihani mingine ya hapa duniani. Dada zangu katika imani, maswali wanayomuuliza maiti si magumu, ni ya kawaida tu, lakini yaweza kuwa magumu kwa Muislamu mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na kama ni kafiri basi hatoweza kufanya nini? Hatoweza kujibu lolote katika maswali haya.
Dada zangu katika imani, amali njema za mja na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio silaha zitakazomwezesha kuyajibu maswali hayo, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayempa yani uthabiti, kama anavyotuambia katika Quran Surat Ibrahim aya ya 27, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yafalu Allahu ma yasha. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii kwamba Allah huwathibitisha wale walioamini kwa kauli thabit katika uhai wa dunia na akhira, na Allah huwaacha kupotoka madhalim, na Allah subhanahu wa ta'ala anafanya atakavyo. Dada zangu katika iman, pia imekuja katika hadith iliyopokewa na Anas bin Malik radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuhusiana na haya kuwa innal abda idha wudi'a fi qabrihi wa tawalla anhu ashabihi innahu la yasma'u far'a ni'alihim atahu malakani fayuq'idanihi wa yaqulan ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul لمحمد صلى الله عليه وسلم. فأما المؤمن فيقول أشهد أنه عبد الله ورسوله، فيقول له انظر إلى مقعدك من النار قد أبدلك الله به مقعدا من الجنة، فيراهما جميعا. وأما المنافق والكافر فيقال له ما كنت تقول في هذا الرجل، فيقول لا أدري كنت أقول ما يقول الناس، فيقال لا دريت ولا تليت، ويضرب بمطارق من حديد ضربة فيصيح صيحة يسمعها من يليه غير ثقلين. Dada zangu katika imani, katika hadithi hii iliyopokelewa na Anas bin Malik radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuwahusu hawa malaika wawili wanaompokea maiti kaburini kwamba mja anapowekwa katika kaburi lake, watu wake wakaondoka, na kwa hakika husikia yani movement, yani mchakato wa viatu vyao, humjia malaika wawili wakamkalisha, kisha humuuliza ulikuwa unasema nini kuhusu mtu huyu, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akiwa maiti ni mu'min, atasema ninashuhudia kwamba yeye ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na hapo ataambiwa angalia makazi yako motoni, Allah subhanahu wa ta'ala amekubadilishia na makazi mazuri peponi, naye atayaona makazi yote mawili. Ama mnafik na kafiri, yeye pia ataulizwa ulikuwa unasema nini kuhusu mtu huyu, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atasema sijui, nilikuwa nasema yale wasemavyo watu. Ataambiwa hukujua wala hukusoma. Kisha atapigwa nyundo ya chuma pigo moja, yani kali, kati ya masikio yake mawili, na atapiga ukelele watakaousikia viumbe wote walio karibu yake isipokuwa majini na wanadamu. Hadithi hii dada zangu katika iman inapatikana katika Sahihul Jamii na ni hadith nambari 1675. Dada zangu katika imani, hadithi hii imegusia swali moja tu kumhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hadithi yani nyingine zinasema ataulizwa mja, nani Mola wako, ipi dini yako, nani mtume wako? Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe uthabiti tuweze kuyajibu maswali haya sawa sawa na tupite salama kwenye mtihani huu mgumu. Shukran jazila wa barakallahu fikum.